Safari za treni kwenye reli mpya zitazinduliwa rasmi siku chache na Rais Uhuru Kenyatta. Hii ni kufuatia kukamilishwa kwa mradi wa SGR uliojumuisha ujenzi wa vituo vitano vipya vya mapokezi ya abiria. Sasa inatarajiwa kuwa safari za treni zitaibua ushindani mkubwa katika sekta ya uchukuzi wa umma. Nimrod Taabu anaarifu zaidi.
Ni mradi mkubwa zaidi kuwahi kutekelezwa nchini tangu Kenya ipate uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Last time we invested in a railway system is actually exactly 122 years ago.
Ulianzishwa miaka 4 iliyopita baada ya kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Ilionekana ndoto, lakini sasa ujenzi wa SGR kutoka Mombasa hadi Nairobi umekamilika. Hiki ni kituo kikuu cha Mombasa kilichojengwa katika eneo la Miritini, kilomita 2 kutoka barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Wajenzi, wahandisi na wafanyikazi wengine wote wako katika hatua za lala salama za kusafisha kituo hiki. Kituo hiki kilichojengwa mlimani ni cha muundo wa kisasa. Kitakuwa kikitumiwa na wafanyikazi wa reli na pia abiria ambao watakuwa wakifika hapa kwa malengo tofauti. Aidha, kujengwa kwake hapa pia kunatoa fursa ya abiria kutazama mandhari ya mwambao wa pwani ikiwemo bahari ya Hindi. Jumba hili ni la ghorofa 3. Katika lango kuu kuna vifaa hivi vya kukagua mizigo. Baada ya abiria kuchukua mizigo iliyokaguliwa, ana fursa ya kuingia ndani na kwenda katika eneo la kusubiri. Kuna njia tofauti za kufika juu ghorofani. Abiria anaweza kutumia kambarau au ngazi ama kiinuzi. Walinzi na polisi wamejifunza mengi kuhusu yaliyomo ndani na nje ya jumba hili. Abiria anapofika katika ghorofa ya pili au ya tatu, ana fursa nyingine ya kwenda katika sehemu ya kusubiri. Kwa sasa kuna treni ya abiria ambayo imekuwa ikitumiwa kwa majaribio kutoka Nairobi hadi Mombasa. Injini yake imefanyiwa majaribio ya mwendo wa kasi, huku mabehewa yakitumiwa kutoa mafunzo kwa wahudumu kuhusu jinsi ya kuhudumia abiria. Treni hii iliyotoka Nairobi saa 2 asubuhi imewasili Mombasa muda mfupi baada ya saa 7 mchana. Baada ya kuwasili, treni itasalia hapa kwa muda wa dakika 20 tu kwa abiria kutoka na wengine kuabiri kabla ya safari ya kurudi Nairobi kuanza. Katika kituo hiki kuna vyumba vya wageni mashuhuri katika kila ghorofa. Wahudumu wa treni na kituoni wamepokea mafunzo ya jinsi ya kuwahudumia wageni.
They are bringing the best they have, both in China and their sister company in Australia called John Holland. The idea is to make sure that you have people who are experienced who can run the train. And then on a year-by-year basis, we have a program with them to change that balance now from Chinese to Kenyan. That's why we have a program with them to go and train Kenyans in Beijing Jiaotong University. Already there are students being taken every 6 months.
Kituo cha reli cha Mombasa ni moja ya vituo vya kisasa ambavyo vimejengwa katika mradi huu wa SGR ambao katika muda wa siku chache hivi utazinduliwa rasmi na serikali ya Jubilee. Aidha, inatazamiwa kwamba maelfu ya abiria wote kutoka Kenya na wengine kutoka ughaibuni wataweza kunufaika na mradi huu, kwani wataweza kutumia vituo kama hivi kutokea Mombasa kuelekea Nairobi kwa shughuli zao za kila siku. Lakini huku mamilioni ya wananchi wakisubiri kuanza rasmi kwa huduma ya reli, kampuni za mabasi mjini Mombasa zinatarajia ushindani mkali.
We can all look into our small, small businesses, not considering the overall picture in terms of national interest. Today, if you look at the way we manage our transport system, expensive, very risky, because we have a lot of accidents on, say, Mombasa, Nairobi, highway. With the train, that will be reduced because a lot of people will go into the train. The trucks as well. But then that question about what will happen to all these trucks, 40% of them may be taken off of the road, maybe the buses as well. But we are fast tracking new corridors.
Inatazamiwa pia uchukuzi wa reli ya kisasa utapunguza idadi ya magari na msongamano katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Njiani kuna vituo kadhaa vya reli. Kituo cha Miasenyi ni moja ya vituo hivyo. Usiku au mchana kutakuwa na usalama wa kutosha. Kutoka Miasenyi, kituo kinachofuatia ni cha Voi mjini. Inatazamiwa kuwa safari hadi Voi itakuwa ya saa 1:30. Kituo hiki pia kimekamilika na kila abiria atahitaji tiketi ili kuingia kituoni na hatimaye katika sehemu ya kuabiri treni.
Wakazi wa Voi wanasema wana hamu kubwa kuanza kutumia treni kwa kuwa manufaa ni mengi.
Tangu reli ikaletwe, watu wengi walitamani kujenga hii maeneo, nikana kwamba walikuwa na bashiri kwamba kutakuwa na biashara, so wengi wakapendelea kuleta mabiashara zao.
In terms of industrialization, in terms of job creation, the impact is massive.
Miongo miwili iliyopita safari za reli zilichukua zaidi ya saa 10 na hivyo mabehewa ya kulala yalikuwepo. Lakini sasa hakutakuwa na haja ya mabehewa hayo kwani muda wa kusafiri ni mfupi. Wiki ijayo Rais Uhuru Kenyatta atazindua rasmi safari za treni na atasafiri kutoka Mombasa hadi Nairobi. Yote 9, 10 ni kuwa kuna kero inayohitaji kushughulikiwa haraka katika eneo la Miritini: msongamano wa magari.
Already we have agreed the terms and financing with Africa Development Bank to do a 6-lane highway from the island to a place called Kwa Jomvu, and Kwa Jomvu to a place called Mariakani.
Punde tatizo hili litakapotatuliwa, basi wafanyabiashara wanasema kuwa itakuwa rahisi kufanya shughuli moja mjini Mombasa asubuhi na kutekeleza nyingine jioni mjini Nairobi. Nimrod Taabu, NTV,